Jina ni Bakari Yusuf Makalo, ni mwenyekiti wa klabu ya AFRICANSPORTS. Nia na madhumuni ya mkutano wetu wa leo ilikuwa ni kuwafahamisha wanachama juu ya maendeleo ya klabu yao na pia ni kujadili juu ya swala la uchaguzi unaokuja. Kwa maana hiyo, tumetoa kipindi cha mwezi mmoja kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika. Kwa maana hiyo, tumewaomba wanachama ndani ya siku 10 hizi waweze kuchukua fomu za wanachama na wahakikishe wamelipia, ili siku 10 zijazo tuweze kuijadili katiba, na ikiwezekana ndani ya siku 10 zilizobakia basi tufanye uchaguzi ili kuwapata viongozi walio halali watakaoweza kuiongoza klabu yetu bila kuwa na migogoro wala misukosuko hii ya kuvutana mara kwa mara. Nafikiri ni imani yangu kubwa kwamba hilo litafanyika na maendeleo kwa klabu yetu yatapatikana.
Majina yangu naitwa Martin Kibua Seksasa, ni mjumbe mwakilishi wa vilabu mkoa wa Tanga. Nimehudhuria kikao cha AFRICANSPORTS leo kama mwakilishi kutoka TRFA kwa ajili ya kuja kuwapa ujumbe kutoka TRFA timu ya AFRICANSPORTS, kwa maana ya kwamba wajiandae na uchaguzi rasmi, kwa sababu kamati yao iliyokuwa inaendesha timu yao kwa kipindi hiki haikuwa imechaguliwa kikatiba. Kwa hiyo tumekuja kuzungumzia rasimu ya katiba ambayo nashukuru wamekubali. Tunakwenda kutengeneza katiba mpya ya AFRICANSPORTS na tunakwenda kufanya uchaguzi wa AFRICANSPORTS kabla ya msimu wa ligi unaokuja. Niwapongeze AFRICANSPORTS hao waliomaliza muda huu ambao walikuwa wameshika timu kwa kipindi hiki kwa jinsi ambavyo wamefanya mafanikio. Wamechukua timu ikiwa daraja la pili, wameleta ligi daraja la kwanza na imekosa kidogo kupanda ligi kuu. Kwa hiyo ni pongezi kubwa sana. Lakini kikubwa wamesema leo katika mkutano wao huu kwamba hawadaiwi na mtu yoyote, hawadaiwi na wachezaji, hawadaiwi na mwalimu na hawana madeni kokote. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa sana kwao. Safari ya hawa waliokuwepo ilikuwa ni ndefu sana. Wameichukua timu kwa miaka miwili ambayo tunakiri kwamba ni mapungufu, lakini timu hizi ndogo za ngazi ya chini unapozisimamia kwamba lazima zifanye uchaguzi ama lazima zitengeneze katiba, lazima uangalie jinsi gani ambavyo na wenyewe wapo. Unaweza ukawa badala ya kuwa unawatengeneza ukawa unawabomoa. Chama tulitumia hekima tukaona kwamba tusiwabomoe, tuwatengeneze. Tumewatengeneza, wamefika leo, wamekosa kidogo kushiriki ligi kuu. Kwa hiyo huku wanakoenda, tukifanya uchaguzi wa halali, labda itawapa nguvu zaidi kujiona kwamba wana mandate ya kuisimamia sports kwa kasi zaidi.
Mimi naitwa Alhaji Ahmed Omar Kea, ni mzee wa AFRICANSPORTS. Sio mzee wa AFRICANSPORTS tu, lakini nilikuwa mchezaji wa AFRICANSPORTS miaka hiyo ya 60. Nikaja nikawa kiongozi wa AFRICANSPORTS mwaka 88 wakati Sports inachukua ubingwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilikuwa katibu mkuu mimi. Lakini kutokana na majukumu ya kazi ilibidi nisiendelee na uongozi kwa sababu yalikuwa yanaingiliana na kazi. Kwa hiyo nipo mwanasports, nilikuwa nipo na Mungu atajalia niendelee mpaka atapohitimisha umri wangu. Sasa kwa nini nimeamua kuja kushiriki? Kama mlivyosikia nilivyosema pale ndani, kuna kipindi ambacho baada ya kuwa na ombwe la uongozi nilichaguliwa kwa baraka za chama cha mpira cha mkoa kuwa mwenyekiti wa kamati hiyo inayozungumzwa. Nilifanya kazi hiyo kwa muda kwa ushirikiano na vijana hao waliobaki, lakini kutokana na afya yangu na matatizo mengine ilibidi niachie ngazi, lakini ilikuwa bado niko nao bega kwa bega katika kuwashauri nini la kufanya. Kweli tumefika mahala kwamba lazima uongozi halali uwepo, kama mlivyosikia na mtakavyotangaza kwamba mchakato huu umekwenda vizuri mpaka tumeweza kukamilisha rasimu ya katiba na tutachagua viongozi ambao wataweza kuipeleka sports kunakotarajiwa. Lakini jambo la kufariji tu ni kwamba katika jitihada zilizofanyika za miaka mingi, sports kupanda daraja, kushuka, kupanda, hakuja kuwa tena na hatua ya mafanikio kama iliyofikiwa katika kipindi hiki. Mbali na matatizo mbalimbali yaliyokuwepo, lakini tumeweza kuombaomba mpaka tumepata misaada, tumefika hapa.
Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi kwa watu wa sports ni kuelimishana, ni kuwaelimisha wale ambao kwa bahati mbaya hawakuweza kuhudhuria leo, ili waweze kujua nini maana ya wao kwa African Sports, nini wajibu wao kwa African Sports. Sio African Sports wafanyie nini, wao waifanyie nini African Sports ili iweze kupata yale matarajio yanayotegemewa na kila mmoja wetu.